Mshukuru Mungu kwa sababu amenishangaza.
Ndiyo.
Mi na miezi 5 huwa nasikiliza tu redio
Ndiyo.
na nikasikia tangazo la mkutano pale Morombo, nikahudhuria. Namshukuru Mungu, mume wangu amepigiwa simu jana, amepata kazi Dubai.
Eh? Ngoja tuanze. Wewe ulikuwa unasikiliza redio
Nilikuwa nasikiliza redio tu zaidi ya miezi 5.
Zaidi ya miezi 5 sasa.
Ndio. Nilivyosikia tangazo la Morombo
Ukaja ule mkutano wa Morombo.
Ndio.
Pia Morombo tutakuwepo tarehe 2, tarehe 3 na tarehe 4. Alafu tarehe 5 tutakuwa hapa wote. Na hiyo Morombo ni meza ya Bwana na kuvunja madhabahu za mateso. Anayesema amina, hiyo nyota ya Morombo na hii yake. Mama, mume wako amepata kazi.
Amepata kazi, amepigiwa simu jana saa 3. Na jana nilikuwa nasikiliza shuhuda, nikaa nasema mbona mimi sitendewi?
Ndiyo. Ukisikiliza zile shuhuda kwenye redio, ukawa unasema mbona wewe utendewi?
Ndio, nikaa nasema, nikawa nalia, nikaa naambia Mungu na mimi nitashuhudia lini?
Ukawa unalia. Baada ya hapo
Baada ya hapo mume wangu alirudi saa 5 akaniambia nimepigiwa simu, nimeitwa Dubai, nimeambiwa nijiandae muda wowote.
Dubai.
Ndio.
Amepata kazi Dubai.
Ndio.
Dubai ni Kariakoo. Nauliza swali, Dubai ni Kariakoo?
Hapana.
Ni Tanzania?
Hapana.
Ni Uarabuni, si ndio?
Ndio.
Pigie Yesu makofi mazuri. Unajua kuna watu hawajui Dubai ni wapi. Dubai ni nchi za Kiarabu. Hakuna wa kufanana na Yesu.
Mchungaji.
Mpigie Yesu makofi mazuri.
Na ushuhuda mwingine.
Na nyota yako pia ing'ae kwa jina la Yesu. Kuna shida mwingine?
Ndio.
Hey.
Mimi nilikuwa nikienda kliniki kila mwezi na kuja na ugonjwa mpya kila mwezi. Lakini sasa hivi mimi ni mzima wa afya, naendelea vizuri, natembea na kuja hadi mlima wa maombi.
Ulikuwa ukienda kliniki unakuja na ugonjwa mpya.
Kila nikienda leo na HIV, leo naambiwa na vidonda vya tumbo, sina damu.
Mara unaambiwa una nini?
Na vidonda vya tumbo na HIV, sina damu.
Mara HIV, hauna damu.
Ndio. Ndio.
Baada ya mlima mambo ya kusikiliza na mamlima maombi,
Mimi ni mzima wa afya kabisa.
Hakuna HIV, hakuna vidonda vya tumbo, hakuna upone hata kama uamini unanitazama na uamini.
Ndio. Ndio.
Ugumu wa roho yako ndio inafanya mambo yanakuwa magumu. Amini kidogo na uende leo ukiwa umekombolewa.
Ushuhuda mwingine mchungaji, wa mwisho.
Ndio.
Mume wangu alikuwa ananitoroka asubuhi aniachie hela ya matumizi. Lakini leo ananiuliza unataka shingapi uende maombi.
Yeye ndiye anakuuliza unataka shilingi ngapi ili uende maombi.
Wao ndio, wao ni Waislamu, kwa hiyo nimeolewa kwa Waislamu. Lakini ananiuliza unataka shingapi uende maombi.
Sasa hivi yeye anataka uende maombi.
Ndio.
Pamoja na yeye ni Muislamu.
Ndio.
Yesu ana dini kwa jina la Yesu. Patie Yesu makofi mazuri.